Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Watu waliogombea wakashindwa wengi wameondoka Chadema na wengi waliondolewa. Nataka nikwambie mimi sitaondoka Chadema na mimi sishindwi, nitashinda uchaguzi kwa sababu namba ndivyo zinavyosema. Namba ndivyo zinavyosema, sio? Na namba hazidanganyi. Wa mwisho yule dada alisema mimi niko tayari kufanya, mimi ndio maana nagombea hapa, niko tayari kufanya kazi na mtu atakayeshinda, lakini kwa namba zinavyozungumza, namba zinavyozungumza na wanachama wanavyosema, mwenyekiti wetu mpya ni Tundu Lissu. Lissu anavua nguo watu wachache ndani ya chama, havui chama nguo, anavua kama wewe umepewa rushwa. Wewe umepewa rushwa. Tukikwambia Aida umepewa rushwa hapa tunaishambulia Jambo TV. Tunakushambulia wewe mla rushwa. Sawa sawa mzee. Lissu havui mtu, havui chama chetu nguo, anakipenda sana, ndio maana anatembea na risasi kwa sababu ya Chadema. Tunaelewana mzee? Mtu anayekuletea porojo anapenda Chadema kuliko sisi. Akuoneshe. Akuoneshe amelipa gharama gani kwenye Chadema hii. Sio kukaa Twitter tu unatukana watu. You've never been tested. Hata hujawahi kuhongwa ukatae rushwa kwa sababu ya chama hiki. Hebu sikilizeni bana, tusileteane mzaha. Kuna vijana hapo wanatukana watu, we know them. Mzee, umewahi kujaribiwa kupewa fedha, alafu ufikirie matatizo ulionayo, alafu uyaweke pembeni useme mimi kwa sababu ya wanachama na kwa sababu ya nchi yetu sitachukua hizi hela pamoja na kwamba nazihitaji. Huyo mtu unampimaje? Unaelewa maana yake? Uende nyumbani roho yako, kwa sababu sisi ni binadamu, we are human beings. Tuna dhamira kama wewe na kila kitu. We need good things kama wewe. Alafu uende nyumbani roho inakwambia nenda ukachukue hizi hela ufanyie hivi. Kwa sababu shetani anakuwepo anakushawishi. Na wewe unasema kwa sababu ya watu wangu sitachukua. Huyo mtu unamwonaje? Tested and qualified. Tested and havui chama nguo, anavua wala rushwa nguo, na tutawasema. Lissu anasema chama chetu ni bora, kina sera nzuri, ni chama ambacho kikiongozwa vizuri kitabadilisha nchi hii. Lini Lissu amesema tofauti na hayo mzee? Lakini amesema kuna few individuals ndani ya chama wamehongwa. Hawa tupeni madaraka, tushughulike nao, tuwaweke kwenye mstari. Kwa hiyo nafikiri umenielewa. Sisi hatukujiandaa na nani kwa? Kwanza nianze kukuambia wapiga kura mlioko kwenye ukumbi huu simameni. Kwa sababu sikilizeni, sikilizeni. Wewe ni katibu wa wapi? Huyu ni katibu wa chama Ilemela. Huyu ni katibu wa chama Nyamagana anapotoka Wenje. Sio kama tunaelewana. Kwa sababu kuna propaganda inapikwa. Na naomba tukae. CCM wana tabia fulani hivi, wakitaka kuiba uchaguzi wanasema watu wengi wanaojitokeza kwenye mikutano ya Chadema hawakujiandikisha na sio wapiga kura. Wale tu wanaoenda kwao ndio wapiga kura, sio? Ndio waliojiandikisha, sio? Kwa ujinga gani? Hicho kitu hamna. Na mimi nimeona Jambo TV ndio inayo cover, mmeenda sui Kasulu mna cover viongozi wajitokeze kumuunga mkono Lissu na wanajitambulisha vyeo vyao. Shinyanga, viongozi wa Shinyanga wajitokeza kusema wanamuunga mkono Lissu. Kahama, viongozi wa Kahama. Jana niliona simu mlikuwa Katavi. Bado hamuamini hayo maneno. Yaani hata kile mnachokikava hamkiamini nyinyi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivi, Kila unachoambiwa utakiamini. Yaani wewe Aidani unajifahamu wewe ni mwanaume. Mimi nakuja hapo nakuambia wewe ni mwanamke, unakimbia chooni kujichungulia kama wewe ni mwanamke. Utakuwa mwendawazimu sana sana. Uongo kweli? Mzee. Mzee. Mzee, Aidani, mimi nampenda Freeman, ni baba yangu. Na ndio maana siwezi kumsema vibaya. Nikiwa na jambo lae huwa na mconfront na mambo mengi na yeye ambayo nimezungumza naye. Hard talk. Tunaelewana? Ikiwemo kwenye vikao. Hard. Nikamwambia mwenyekiti, hilo silikubali. Na anajua msimamo wangu na tunaheshimiana kwa hilo. Na nikiwa namuunga mkono huwa namuunga mkono moja kwa moja, na anajua hivyo. Ndivyo nilivyo. Uliza mzee, mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wakati Zitto anafukuzwa, mimi nilisimama, I had nothing kwenye kikao. Nikapinga, sio kwa sababu nilikuwa sijui kwamba Zitto alikuwa na makosa, nilipinga kwa sababu ya timing ambayo nilijua Zitto akifukuzwa watasema amefukuzwa kwa sababu ya uwenyekiti. Nilipinga hiyo ndoa mimi. Lakini nilijua Zitto angeenda na mwenyekiti kwenye uchaguzi angepigwa Zitto. Ni rafiki yangu anajua hiyo. Nilipinga. Mimi ni mtu nina misimamo ya hivyo. Nikiwa nakupenda na kuunga mkono nitakwambia hadharani na unasikia. Nikiwa sikuungi mkono sikuchukii, lakini nitakwambia sikuungi mkono. Hii ya Lissu ni kimbunga. Hii ni tsunami. Tarehe 21 uwepo, Mungu atuweke hai. Hii ni tsunami, haizuiriki. Wanachadema wanataka mabadiliko na wanataka mabadiliko ya amani, na tutaonesha ukomavu na tutaifundisha CCM kwamba inawezekana, kwa sababu wao wanaogopa demokrasia. Kwa hiyo tulia. Sisi tunaungwa mkono. Baadaye nitakuruhusu hoji, kila mtu ataje jimbo lake. Sawa sawa ndugu zangu. Mimi ni mpiga kura wa hapa, na hilo nalo usiliamini. Kwa sababu unahoji na wewe uamini. Wale tu wanaosimama pale ndio unaamini kwamba wana. Sikiliza bana. Hata wenye viti wa kanda walioenda kwenye kumuunga mkono mwenyekiti, kwani walipata kura zote kwenye kanda zao? Kwamba wewe unaamini wanachadema mwenyekiti wa kanda akielekea huku wote wanaelekea. Hamna hicho kitu. Ndio maana huyu hapa alimuunga mkono Wenje, lakini sasa hivi anamuunga Heche. Ananifahamu na anajua. Kwenye kanda hao walimuunga mkono Wenje, sasa hivi wako kwa Heche. Umeona Sengerema wako hapa, umeona Buchosa wako hapa. Mzee, hii ni ile mliofanya ni 92 kwenda juu asilimia. Sisi, lakini sisi hatutaki ushindi mkubwa hivi. Wao ushindi huu wa Magufuli ile wanapiga kule sina. Nataka niseme mbele yenu kwamba mimi John Heche nina uzoefu, nina uwezo, nina nguvu, nina maarifa ya kuwa makamu mwenyekiti wa hiki chama, nikamsaidia mwenyekiti wa taifa, tuunde sekretarieti mpya ya chama chetu, tuunde na tuhuishe majimbo, tusimamie usajili wa chama, na twende kwenye slogan inayosema no reform no election. Na tutakaposema hivyo hatutasema kwa maneno tu, tutasema kwa vitendo, na wanachadema watatunga mkono na Watanzania watatunga mkono, kwa sababu tukiruhusu nchi hii viongozi wasitokane na kura za watu, viongozi hawatawaheshimu watu, watawadharau watu. Silaha pekee inayomsababisha mbunge akae bungeni apigane kwa ajili yako ni kama kura yako inaweza kumweka na kumuondoa madarakani. Silaha itakayomsababisha mbunge aje kwako amepiga magoti na akasema jambo lako bungeni na akalisimamie ni kama kura yako ina uwezo wa kumweka na kumtoa madarakani. Tukiruhusu nchi hii Viongozi wao wanawekwa na idara za usalama wa taifa. Hao viongozi hawatawajibika kwa wananchi, watawajibika kwa idara za usalama wa taifa. Na hilo jambo mimi na Tundu Lissu ndio tunataka kulisimamia. Na hilo jambo ndio litakaloleta maono mapya na mwanga kwenye nchi yetu. Sio watu wachache ambao wanataka kupasua chama hiki kwa maslahi ya vitu ambavyo tusipojua. Na watu wasije hapa wakati. Kuna vitu hatuwezi kusema, tusiende huko. Narudia tena, tusiende huko. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 11 na hakuna mtu anayedauti uadilifu wangu kwenye chama hiki. Nimekuwa kwenye kamati nyingi ikiwemo kamati ya maridhiano. Niliteuliwa. Kati ya watu watano niliteuliwa. Na kuna wengine nimeona wanasema Heche alishindwa wenyekiti. Hulka yangu kwenye uchaguzi, watu wa Serengeti wanajua hapa, sihongi rushwa kuomba uchaguzi. Na niliposhindwa mwenyekiti aliniteua kwa sababu anajua mimi ni mashine, nilikuwa nimeshakuwa mwenyekiti wa vijana. Sikuteuliwa tu kama vile mtu yoyote tu, niliteuliwa na impact mnaijua. Hata wakati chama hiki kimeshambuliwa, mwenyekiti hayupo, mwenyekiti alikuwa nje ya nchi, Lissu alikuwa nje ya nchi, sio? Wakina Wenje, Lema walikuwa nje ya nchi. Watu tuliobaki hapa na tunashambulia na hatukurudi nyuma, tulikuwa wangapi? Kwa hiyo watu wasiseme seme tu hapa. Mimi niliambiwa baada ya Lissu kupigwa risasi kwamba mtu atakayefuata kushambuliwa ni wewe, na niliambiwa na credible source kutoka ubalozi mmoja mkubwa sana Tanzania. Nikamwambia I will die inside my country. Kwa jamani, tusiuziane uoga. Tunaelewana vizuri? Msituuzie uoga. Sisi ni watu tunajiamini na tunajua malengo yetu kwenye chama hiki. Ninawaomba wanachadema wote, wale mnaoenda kupiga kura, nirudie statement niliyosema mwaka 2010 wakati naomba kura za maoni. Niliwaambia watu wanaopiga kura za maoni kwamba hizo zinaitwa kura za nini? Maoni. Kura za nini? Maoni ya nani? Ya wananchi. Wananchi wakikuambia tunahitaji mchicha, ukiwapelekea kisamvu na ukaanza kuwaambia hata hizi ni mboga za majani, wakati wao wanajua wanahitaji mchicha, watakupiga chini. Nyie wajumbe wa Chadema mnaheshimika kwa sababu chama hiki kina nguvu. Leo mtu akivaa t-shirt ya TLP hakuna mtu anamwangalia. Wewe nafikiri umepita hata mjini hapo, watu wanakupungia mkono. Wewe unasikia maoni ya watu wanaotuunga mkono na unajua wanataka nini. Mnajua Watanzania wanataka nani awaongoze kama mwenyekiti wa chama hiki, na mnajua Watanzania wanataka nani awe makamu na nani awe kiongozi mwingine yoyote. Mkisikiliza vichwa vyenu na matumbo yenu mkafanya tofauti na Watanzania, kesho yake mtakuwa hamna thamani yoyote popote. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki, asanteni kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali nitakuwa tayari kuyajibu, na yatakuwa sio maswali mengi sana. Nyanda, maswali yawe machache.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.